Mimi kama diwani wa kata Sazira, ndugu Michael Kweka, tunashikamana na tunaijenga, tunakipenda Chama cha Mapinduzi na kazi inaendelea. Tunaomba miradi ije. Mimi diwani na viongozi wa chama tuko tayari kusimamia, hatuna changamoto kwenye zahanati hapa.
Asante sana. Kuna changamoto ya nyumba ya watumishi, muwe mnaliangalia angalia hilo pia, wakati mnatuma maombi yenu serikalini, lakini hata wananchi muwe mnaliangalia angalia pia kwamba nyinyi maandalizi yenu yanakuwa vipi.
Namna gani?
Maana yake serikali hii inapoona wananchi wameamka, wamejizatiti, ndipo hapo tunaielekeza itume pesa nyingi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu huwezi ukaanza kwenda kuanzisha mradi tu mwingine, na tunasisitiza sana hiyo, bila nguvu ya wananchi kuwa imetumika, ukaacha watu ambao tayari wameshawekeza nguvu yao. Kwa hiyo mkurugenzi, nguvu nyingi sana za fedha ya serikali zielekezwe sana kwenye miradi ambayo wananchi wameshawekeza nguvu zao tayari.
Kwa faida ya wananchi wa kata ya Sazira na wananchi wa halmashauri ya Bunda kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii ni moja, anatoka rafiki yetu mwenyekiti wa halmashauri. Lakini ndani ya kipindi tangu Mama Samia awe rais peke yake, tukasema tuzungumze. Kata hii kwenye shule ya sekondari Sazira mwaka jana Mama Samia akiwa rais, fedha za Uviko, tumejenga vyumba 6 vya madarasa na ofisi 2. Lakini hali kadhalika hapo hapo Sazira sekondari, hiyo ilikuwa ni shilingi milioni 160. Mwaka haujaisha tumejenga vyumba vingine 8 milioni 160 ambavyo vimekamilika, viko pale. Mwenyekiti, tulikuwa tunapita tumeviangalia pale. Sijui kwa nini mradi hawakuweka. Ni kata hiyo hiyo moja Sazira sekondari.
Sazira Sekondari.
Ndani ya mwaka huo wa fedha serikali imetoa fedha, mkurugenzi amesimamia pale ujenzi wa vyoo matundu mangapi? Matundu 9 yamekamilika, ni mapya. Ni ya mwaka huu, yani tunavyozungumza ni ya mwezi huu wa ngapi? Mwezi huu wa kwanza ndio wanafunzi wameanza kuyaona pale waliporudi likizo. Kata hiyo hiyo moja. Kata hiyo hiyo moja. Ukienda kule Ligamba kulikuwa kuna shule shikizi pale kwenye fedha za Uviko, serikali ilitoa fedha. Ilikuwa ni madarasa mangapi pale?
Mawili na ofisi.
Madarasa 2 na ofisi milioni 40 na viti vyake hapo hapo. Kata hii tulikuja hapa ndani ya mwaka huu 1.5 wa Mama Samia, kwa sababu mimi nina mwaka 1.5 hapa. Tulipokuja huku Mbugani, hii shule haikuwepo wakati ile barabara haikuwepo wakati tunaenda kwenye harambee wakati ule. Mwenyekiti ndio nilikuja naye kwenye gari yangu, ni shahidi. Serikali imetoa milioni 244 ili kujenga na makalvati ambayo bado hamjaona, bado hajajengwa, barabara haijaisha hiyo. Ni kata hii moja. Kata hii moja mwenyekiti, umesimama kwenye zahanati hii. Ya shilingi ngapi imetolewa hapa? Milioni 50 na serikali ya Mama Samia. Zimefanya kazi, ni kata hii. Kata hii nikiendelea na mengine mwenyekiti, hilo tenki umesikia linajengwa hapo na Buwasa, thamani yake ni milioni 700 na kitu, ambayo linapeleka maji mpaka Zanzibar kule. Liko kwenye kata hii, na obvious tenki likishajengwa kwenye kata hii, maana yake usambazaji wa maji kwenye kata hii unakuwa ni rahisi, kwa sababu uwekeze tena miundombinu ya tenki baadaye. Kwa mimi ninaamini kwamba itakapofika 2025 habari ya Mama Samia hapa Sazira ni yena yena tu, ama uongo jamani?
Kweli.
Kwa sababu vitu vimeonekana kwa macho. Hatuna yani jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hivi vitu mmeviona kwa macho watu wa Sazira, viko kwenu. Mmevisimamia nyie kamati zenu. Fedha yote pigeni hesabu. Lini mmewahi kuona kata moja inapata fedha hizo ndani ya mwaka mmoja na nusu? Sasa kwa nini msishangilie alafu mtuondoke tuondoke kama tuende sehemu nyingine?